Kutoka yatima hadi kuwa malkia. Huwezi ukasema kutoka yatima. Yaani tunatakiwa tuonyeshe yatima. Tuanze tena, 1 2 3. Kutoka yatima hadi kuwa malkia. Mtoto mmoja anaitwa Hadasa alifiwa na wazazi wake. Na baada ya kufiwa na wazazi wake alibaki peke yake pale nyumbani. Na palikuwa na nyumba kubwa kubwa sana. Na wazazi wake walikuwa wameandaa au wametengeneza maua pale nje. Walikuwa wana kijani kibichi, kwa maana kwamba kulikuwa kuna majani mazuri, na nyumba yao ilikuwa kubwa. Na Hadasa alibaki peke yake. Hadasa alikuwa na huzuni siku zote. Hadasa alikuwa mnyonge sana. Hadasa katika maisha yake hakuwa na furaha. Alikuwa akiwakumbuka wazazi wake, anaumia, anateseka, analia. Siku zote alikuwa ni mtu wa kusikitika. Anakaa nje ya nyumba yao anasikitika. Wangapi wanaweza kusikitika? Hebu tusikitike tuone. Weka mkono hivi, sikitika. Na katika kusikitika huko, Hadasa alikuwa akitoa machozi. Machozi yake yalimfanya hata akiangalia anga hawezi kuona ile blue ya anga. Akiangalia majani hawezi kuona kijani. Akiangalia maua hawezi kuona zile rangi nzuri za maua. Ilikuwa ni maumivu kwake siku zote. Hadasa alifundishwa kumtumainia Mungu na wazazi wake. Hadasa alikuwa akiamka alfajiri sana, kwa sababu mama yake alikuwa amezoea kumwamsha asubuhi. Na wanaamka wanaomba, wakimaliza mama alikuwa akiandaa chakula. Wangapi wakitaka kula, wakitaka kwenda shule wanapewa chakula na wazazi wao? Oh wow, huwa mnawashukuru wazazi? Hey, mshukuru mzazi wako kama anakupatia chakula asubuhi. Basi Hadasa alizoea kuamka mapema. Siku moja akiwa amekaa nje ya nyumba yao, machozi yake yakimtoka sana, alimuona mtu kwa mbali sana. Alimuona mtu kwa mbali. Alimuona mtu kwa mbali anakuja. Akamuona, akamwangalia, akajua, huyu ni nani? Huyu ni nani? Akagundua ni mjomba wake. Mjomba akamfuta machozi Hadasa, akamnyanyua, akamwambia, Hadasa, nimekuja tuondoke wote. Hadasa akafurahi, akapata tumaini kwamba nilikuwa peke yangu, sasa nakwenda kuishi na mjomba wangu. Ungekuwa wewe ungejisikiaje? Ungekuwa wewe ungejisikiaje? Yeye, ujisikie furaha. Ulikuwa peke yako unaogopa. Kuna watoto nasikia wanaogopa. Hata umeme ukikatika wanaogopa. Wakiona giza wanaogopa. Hadasa hakuwa anaogopa, ila alikuwa tu na huzuni kwa sababu alikuwa peke yake. Kama ilivyo kawaida, Hadasa alizoea kuamka mapema. Na kwa sababu alizoea kuamka mapema, alipofika kwa mjomba wake pia aliendelea kuamka mapema hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Na siku moja mjomba wake asubuhi akamwambia, sasa Hadasa, kwa tabia njema ulizo nazo, hebu angalia juu. Tuangalie wote. Akaangalia juu, akamwambia, hutaitwa Hadasa tena. Wewe ni nyota ya asubuhi, yani Esther. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wengi wanakuwa wana majina lakini hawajui maana ya majina yao. Esther maana yake nyota ya alfajiri. Kuna wengine wanaitwa manyama, yani walipozaliwa nyumbani kwao walikuwa wakipika nyama. Wewe sijui jina lako ni nani. Lakini bahati nzuri sasa, siku moja huyu mjomba wake Esther Alikuwa akifanya kazi ya ulinzi kwa mfalme, na akasikia tangazo, vuvuzela likipigwa kwamba tangazo, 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 anatafutwa malkia, anatafutwa malkia, anatafutwa malkia, anatafutwa malkia. Mjomba wake Hadasa alikimbia haraka sana, akafika nyumbani akamwambia Esther, kuna tangazo limetangazwa, na sasa katika tangazo hili utakwenda kugombea umalkia. Esther akasema nitaweza. Mjomba akamtia moyo, akamwambia, sikiliza, wewe usijali, ninakuombea. Mjomba akamwombea, akamwambia usiogope. Na alipopiga magoti na kuendelea kumwomba Mungu, ghafla ombi likalimeisha na Esther akapata tumaini. Alipopata tumaini, ikapigwa tarumbeta nyingine ya kupitisha malkia. Malkia wakajipanga, malkia wakaanza kupita kwa mfalme. Malkia mmoja baada ya mwingine wanapita vimwana, wamevaa vizuri. Jamani, malkia walikuwa wakipendeza, lakini mfalme hana mpango nao. Mfalme akiwaangalia anasema, hamna kitu hapa, hamna kitu. Anapita mwingine, hamna kitu, hamna kitu. Anapita na mwingine, anatembea kwa madaha, hamna kitu, kwa sababu walikuwa wamejipodoa sana. Wengine wana nywele si za marehemu huko, wengine wamepaka makorokoro usoni, hawana uhalisia wao. Mfalme akakasirika, anasema sasa nini hiki? Akapita msichana mwingine, malkia. Mfalme akamwangalia, oh, akanyosha fimbo. Esther akainama, Esther akapiga magoti. Mfalme akasimama, akamvisha mkanda, akachukua mkanda akamvisha kwa uzuri kabisa, akamvisha taji. Haleluya, haleluya! Kutoka yatima hata kuwa malkia. Tuseme wote, kutoka yatima hata kuwa malkia. Tena tuseme, kutoka yatima hata kuwa malkia. Tumaini la ajabu sana. Esther akapata tumaini. Oh, Esther akakalishwa kwenye kiti, wale walinzi, akakaa, binti akakaa, mfalme naye akakaa, wakafurahi. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri ni kwa sababu gani ilimfanya Esther aonekane ni wa tofauti na watoto wengine? Wewe mpatie mwingine, mpe huyu maiki. Ni kwa sababu gani?
Hakujipodoa.
Hakujipodoa. Lakini sababu gani nyingine? Naomba umpatie huyo maiki.
Ni kwa sababu alimuomba Mungu.
Alimuomba Mungu. Sababu gani nyingine? Sababu gani nyingine?
Ni kwa sababu alifundisha utii na wazazi wake.
Alifundishwa utii. Na wewe sasa?
Kwa sababu alishika neno la Mungu na kufuata sheria zake.
Alishika neno la Mungu na kufuata sheria zake, kwa sababu Mungu amesema kaa na kipilipili chako, na yeye akakaa na kipilipili chake. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa hizo nyusi zako na kope zako ni za thamani, na yeye hakuyaweka makorokoro usoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa akimuomba na kumtegemea nani? Mungu. Tuseme wote, kutoka yatima hadi kuwa malkia. Toto ulioko hapa, nataka kukutia moyo leo kwamba Mungu anakupenda, haijalishi wewe ni yatima, haijalishi kwenu ni maskini, haijalishi wewe ni mlemavu, haijalishi chochote, wewe ni wa thamani. Sema, mimi ni wa thamani. Mimi hapa, mimi hapa upendo. Kwani wewe ni upendo? Sema jina lako.
Taja jina lako, wewe ni wa thamani. Mimi hapa Upendo. Mimi hapa Upendo. Ni wa thamani. Ni wa pekee. Watoto wangapi wanasema na nimepata tumaini jipya leo kwamba mimi ni wa thamani na mimi ni wa pekee. Hata kama ukiwa kituoni huko, mtoto mzuri mzuri, kama unaamini kwamba hili tumaini ni la pekee, Mungu hana upendeleo, si usimame tuombe pamoja? Kama wampenda Yesu simama juu. Haleluya. Nani anatuletea ombi tena? Nani? Aliomba mvulana. Sasa ataomba mrembo huyu, ataomba huyu mrembo. Karibu mrembo wetu utuombee.
Tufumbe macho tuombe. Asante Baba, umetutakasa, tumesoma salama, umetutakasa, tumeelewa kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Sasa tumesimama kwa ajili ya wimbo wetu, tunamaliza na kuondoka. Mungu awabariki watoto wote, tuseme bye. Bye. Amina.